Kwa mwingi unatoka nje, tukwambia kwamba unakwenda sambe jambe. Unakwenda tu namna ambavyo unataka, unakwenda shelabila shelabila, ndio hivyo. Ikiwa jaja anasema karibu sana, manake hii ni nzuri na fresh na hii inapendeza na hii inaleta raha.
Badiliko lafanyika, jezi nambari 6 anatoka hapa, ni Halima Ali anaingia kule mwenzake huko na tafuta nani mguu kule nyuma kabisa, hapa ni Silali. Silali anamgongea kule mbele kule kwa chenga moja, anakabwa hapa, anakataa, anatoshwa kule Silali huyo ile
Acheza chochote tuone itakuwaje. Vuta kasi ya kwanza nane mwanajoga tare golikipa sema chakula changu hiki.
anaondoka mpira ule.
Acha tuone itakuwa namna gani. Tuliza wangu wangu kwa juju, tuliza, cheza.
Piga moja kule ndefu, kichwa anakimbia kabisa huyo, shambulizi anafanya cheza mgoni, anakwenda kule mbele huko nani kataa dosha kule ngozi ile, anakuja tena kule tuliza kule ngozi hapa mchezaji huyo anatafuta kule mbele kile hapa mchezaji huyo wa Kayatiwi anyang'anywa chenga moja na anamtafuta mwenzake kule katikati mchezaji huyo ambaye ni Wangatia jibu kichwa, anakuja tena kule mbele huko, tosha kule tarini kule, tuliza kichwa, anaondosha kule nyuma kabisa mchezaji huyo anakimbilia kule, lakini anakataa hapa, inakuwaje?
Huyu ni mwana Kaya Tiwi 9 mgongoni, acheze wapi? Tuliza pembe hatari, bado. Acha tuone, cheza kwanza. Hawa ni wanakaya, fanya kazi nzuri zaidi, lakini 1-1 kwa sasa hivi. Acha tuonaje namna gani kichwa kinaita mwanajoga Zlesipal anakacheza wapi? Tuliza katika mduara Nur, namna gani bado wanakaya Tiwi hawa wanaomiliki mchezo, mwisho siku wanatoka nje, takuwa kurusha kwa faida timu ya mwanakaya Tiwi.
Toka nje kurushwa kwa mpira kurushwa hapa,
Atakuja kuwajibika mtoto wa kike huyo, unamzungumzia, unamwita Ayuma Purity,
na kwa mpira kurushwa anarusha kwake mwenzake huko, nani mgona anapigwa wapi?
anaangaikiza wapi? Tuliza Nur tuliza katikati.
Haya, tena nafasi lakini hafifu,
Sasa ni zamu ya mwana St. Joseph Joga au ni Joga Girls, toka nje.
anapewa nafasi hafifu kama vile daka anafanyia mchezaji huyo.
Na kule kwingine Nyakach kama amefikisha 18. Kule ni funga nifunge.
Anza tena kule mbele, anaangalia bado
Amefikisha 18 kwa 0
18 kule kwengine.
kimbia kule nyuma kabisa, sasa muone anaangalia pigo
kule kwengine Nyakach. It's boiling. Alafu anasema hapa
Hatari, goalkeeper anadodosha na
aja
bado tena kule mbele huko.
hatari, sikiza, toka nje.
Jacqueline Manyonga anasema kwamba come on Joga.
Inakuwaje? Ni goal.
Ndio hivyo, kumbuka kwamba ikiwa itaisha hivi basi Joga atakuwa ashatinga ndani ya ama ambayo itakuwa inaweza kufuatia fuatia.
Mpira unataka usimame,
Kisha kumbe watubu ujumbe pale kwa 200,
ama mpira unataka
Naam.
alafu itakuwa inafana tena sana, maanake kule kwingine Nyakach wanalibeba ile mkoa wa Nyanza kule, maanake hivi sasa ni
lazima mpira usimame. Anakuja kule goalkeeper defender wake
Naam.
18-0. Noma tena sana.
Sana sana nikiangalia angalia
Wangatia anapiga moja ndefu kule juu huko,
Naam.
upande wa pili 18 hapa ulivyosema, ukiangalia 18 upande wa timu ya Nyakacha.
anajibu kichwa kinyume nyume, inakuwaje? Wa kurushwa, mpira wa kurushwa.
Acha tuone itakuwaje.
Kumbuka mechi ya kwanza ni kwamba Kayatiwi walifunga goli moja Kiaridi,
Naongeza bao la 10, bao la 20. Bao la 20 Nyakach mabao 20.
Kiaridha, alafu mechi ya pili Kayatiwi walifunga magoli matatu na
Mwana Kiaridi 0. Ai! Hii ilikuwa mechi kweli.
Ndio hivyo.
haya hawa Joga walifunga magoli mawili
20 goals. Yale katika kila sekunde anafunga goli.
Mabao 20 yote ndugu yangu, mchezo wa aina gani?
na mechi ya pili
Ndio hivyo.
Lakini si neno ndio ushindani huo. Nyakacha wako kuja mchezo walikuja kumaliza, wanaangalia Morogoro.
wakimaliza magoli 14.
Acha tuone itakuwa namna gani. Tuliza pembezoni mwa uwanja, hawa ni wanakaya Tiwi. Vuta kasi ya kwanza, golikipa anasema kwamba chakula chake hiki. Tuliza huyo Mili anaganga ganga juu juu kabisa, tuliza. Hawa ni wanajoga, amerejea sasa mchezoni. Tuone kama atakuwa anawajibika au itakuwa namna gani. Sikiza, cheza kwanza, teleza ya pili inakubalika. Mwanajoga hatari, bado namna gani anakuja huyu ni Ayuma, hatari namna gani, toka nje.
Haya, kizaza kule mbele huko
Anakosa nafasi ya kane sana pamoja Ayuma kwa miguu unatoka nje.
Afanya kazi nzuri zaidi ya wanajoga, amerejea rejea kuweza kuhakikisha kwamba lazima wanapata ushindi.
Naam.
Ukiangalia mambo yapo safi zaidi,
Kwa kweli
takuwa na kujuza, tuone itakuwa namna gani.
Bernard Korir anasema kwamba Trans Nzoia County is heavy, Joga moto kama pasi. Alafu Jacqueline Mwinyoga anasema kwamba Nyakach be fire jameni.
wanacheza tena kule mbele kabisa huko.
Ndio hivyo hapa Junior Junior anasema kwamba 20-0.
Shambulizi anafanya hapa
Thank you so much for watching pale kwa ukurasa wetu wa YouTube. Hakikisha kwamba una share the live link, baadaye itakuletea mechi ya Tononoka
kurushwa,
Naam.
dhidi ya Menengai. Menengai ambao hapo jana waliweza kumpiga vibaya tena sana yule mwana highway
anakuja kule mbele,
Acha tuone itakuwaje.
goli 1-0.
Hawa itakuwa kurusha mwana Kayatiwi, rusha kichwa kinaita dondosha.
anakuja kule mchezaji huyu, moja ndefu kule mbele, kichwa anakosa, anakuja kule mbele, anakosa bado, tuliza kule ngozi ile, wanakataa, inakuwaje kwa mwenzake, arusha tena kule mbele, lakini bado kichwa, wanajibu kichwa, bado kichwa, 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 kuja kuna kule mbele kule, lakini anamtafuta mwenzake hapa nyuma, kule sasa mgoni, badilisha mita mbele kule, kila mtu
Hawa ni mwana Kayatiwi, rejesha kwenye gamba la kifua linaita, lakini anaondosha ule chafu. Mchezaji utamwita nani? Koni anavuta kwanza, ya pili kubalika 12 Koni cheza kwanza, ya pili bado tuliza kichwa kichwa. Hapa tunaangalia cheza wapi Nur, pembezoni mwa uwanja kumtafuta nani mwenzake hapa, bado tuliza, cheze wapi, vuta kasi kule namna gani wanaumiliki basi mchezo.
piga ndefu kule, pata kule nani huyo, piga ndefu kule mbele kabisa.
Hawa ni wana joga.
Vuta katikati mwa duara, lakini wasema kwamba haimo. Tuanze wangu wangu katikati 15.